Alipunguza kitu, sio? Aliwalinda, aliwasaidia, mlipoomba baraka ya watoto aliwapa kile mlichoomba, yeye mwenyewe aliendelea kuwajalia, sio? Sasa leo siku hii mnapobariki haya maagano ya ndoa, kanisa linawaambia msisahau wema huo aliowatendea Mungu. Kama ambavyo tunaambiwa tusisahau wema wa Kristo aliyotutendea, huo wema. Na kama Musa alivyozungumza kwa Waisraeli wasisahau ule wema ambao Mungu amewajalia, na ninyi msisahau huo wema. Kule kukaa pamoja na jinsi alivyowaongoza na kuwalinda na kuwafikisha siku hii ya leo, jambo muhimu sana. Kumbukeni huo wema. Naomba tuwapongeze hao. Hatimaye wako hapa, watapokea baraka za Mungu na maagano yao yale ya hiari yanafanywa kuwa sakramenti. Huu ni upendo wa Mungu, ni wema wa Mungu, ukarimu wa Mungu, zawadi ambayo Mungu anawapa. Anawapa wao na anatupa sisi, kwa sababu hao pia ni kanisa. Tuendelee kuwapongeza. Tunaombea baraka ya Mwenyezi Mungu leo na siku zote. Baada ya kupokea baraka hiyo, Mama Kanisa anawatuma muwe wajumbe wa hiyo habari njema, muambie kwamba ni muhimu kukumbuka wema wa Mungu kwa kusali, kwa kuishi maisha ya sakramenti, lakini vile vile kwa kutangaza habari njema kwa ujumla popote. Hayo ndiyo tunayodaiwa, maisha mema ya imani. Waamini wenzangu, tuwaombee kusudi wabaki imara ndani ya kanisa, lakini vile vile tuendelee kufanya kazi njema kama hii ambayo tumekwishaifanya ya kuwarudisha hawa ndani ya familia, wale pamoja na sisi kama wanafamilia, wasiweko nje. Mwanafamilia, tabia ya familia inayopendana na kukaa pamoja ya kwa kawaida, katika mambo muhimu ya familia ya moja ni kula pamoja, sio? Kuna kusali pamoja, kuna kula pamoja. Hii ni moja wapo. Kwa hiyo kula pamoja mahali petu na meza yetu ambayo imetayarishwa rasmi na huyu Kristo tutakayemshangilia ndio hii ni altare. Kwa hivyo maana yake lazima kuwepo wapi? Katika maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu siku zote, maana ndio mahali pa kula. Sasa tuje kwenye maisha ya kawaida. Hivi wale akina mama ambao mnapika au akina baba ambao mnapika vizuri, Maana siku hizi wote tunakwenda mazingira ya usawa sawa, sio? Kuna kupika. Hasa wale akina baba ambao mnapika vizuri. Sasa unapika sawa sawa chakula kizuri, alafu mwenzako hali. Siku nyingine unabadilisha viungo na nini na kila kitu, mambo mazuri zaidi, alafu hali tena. Hivi unajisikiaje? Na kina mama nyie mnajisikiaje? Unatayarisha vizuri, Kiona mambo hayaendi, hata kile ambacho huna kwako unazima kwa jirani, Mnaomba kama ni nini sijui, angalau mambo yaende vizuri, alafu hali najisikia vibaya. Au kama ni watoto hawali, au wanafamilia hawali, si mambo yanakuwa vibaya, sio? Najisikia vibaya. Hebu tumtazame huyo Kristo. Huyu ndio mpishi maarufu. Mapishi yake hayana upungufu wowote, sio? Kila kitu, hakuna gharama yoyote. Ukienda hotelini unalipa, sio? Kama ni 20,000, wakati mwingine sijui ni kuku nini, kuku gani? Chips kuku, Sijui shilingi ngapi hiyo? Kama ni samaki sijui kiasi gani mnalipa, Lakini huyu anatayarisha vyote vyote. Kama ni buffet yake itakuwa ya ajabu, labda ni ndefu mno, haipungukiwi chochote, alafu ya bure, alafu hatuli, hatufiki hapo. Hivi huyu anajisikiaje? Anajisikiaje huyu? Sadaka aliyotoa ni kubwa, gharama aliyotoa ni kubwa. Hiyo ni ya damu. Sisi hatuna gharama ya aina hiyo. Yake kubwa mno, inapitiliza, ndio anayoitoa. Halafu hatushiriki.
Watoto wake, ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake. Marafiki, usipokula chakula cha rafiki yako hata kuelewa, urafiki unaweza ukaishi. Sasa huyu kwa Yesu, kama hatushiriki, anatuonaje? Nadhani ni vizuri kujitazama na kuungama na kuona kwamba pale ambapo hatukushiriki basi hatukumtendea haki. Pale ambapo tumejisahau wakati mwingine mara moja moja, basi tumedhulumu hiyo meza, hatukufanya vizuri. Gharama, sisi tunajua kulalamika kama ni sherehe, kama ni kitu gani, sasa gharama yote ya nini? Nimetumia gharama kubwa alafu awali. Sasa hiyo gharama ya Yesu tuitazame. Kuna ambao wanapokea mara moja kwa mwaka, kuna ambao hawapokei hata leo, hawatapokea hata leo. Nikisema hebu wanyooshe watakaopokea leo, ambao hawatapokea hatutasubutu. Naomba tusifanye hivyo. Lakini ni kwamba kama hutapokea, uko katika lile kundi ambalo katika familia halili chakula kinatayarishwa, mipango ya familia imewekwa vizuri, wewe hupo. Familia yetu hii hapa, meza yetu hii hapa, tunakuwa tunakula kwingine. Ninazungumzia chakula cha kiroho. Mwili unalishwa kwa ugali, kwa viazi, kwa sijui ngano mnayolima huku, sijui kwa kitu gani, lakini roho inalishwa kwa sakramenti, inalishwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo tuyachote. Ndio mwaliko wa Dominika hii, tunapotafakari habari ya mwili na damu takatifu ya Yesu, tukumbuke kwamba tunahitaji kwanza kumpokea. Tumpokee katika mioyo yetu, atupe afya ya roho. Afya ya mwili itajengwa juu ya ile ya roho. Tukue tukiwa safi na mwisho wa siku tupewe tuzo. Ndivyo walivyofanya wengine wote walio watakatifu. Walikubali kushiriki pamoja na Kristo, kula naye, kukaa naye wakati wote, kumsifu na kumtukuza. Hivi ndivyo walivyoweza kushinda, na ushindi wetu utakuwa hapo. Ninyi mtakaobariki ndoa leo, ushindi wenu utakuwa katika Ekaristi, kushiriki katika meza moja, shiriki pamoja. Tusihangaike kujaribu hapa na pale. Yako maeneo mengi yenye vyakula, lakini vinaweza visiwe na afya na vingine vinaweza hata kuua. Chakula ambacho kinatengenezwa na mwanadamu, mtu ambaye ni wa ramli sijui na vitu gani, mazingira ya aina hiyo ni kinyume kabisa, sio? Anafanya majaribio mwingine, lakini mwisho wa siku atarudi tu hapo. Hayo ndiyo ya kwetu. Neema ya Mwenyezi Mungu tusaidie. Kristo huyu tunayemkaribisha katika mazingira yetu atufanye wapya, atuneemeshe, atubariki, atutakase,